我看你还往哪儿跑？
Sasa namuuliza, hebu nione utakimbilia wapi? Lakini dakika ile ile jamaa akasepa, anaruka kutoka juu kule, na tunaona kichwa chake kama kimepasuka kabisa chini baada ya kujitupa. Aliyekuwa akifanya tukio lile la kumkimbiza mtu yule, wote tumeshuhudia, alikuwa ni director Fushiban. Huyo hapo amevaa kofia.
兄弟，
Sasa yuko na kaka yake.
别冻死了！我也不
Kaka yake ni Mo Yuan, huyo hapo.
不妨让他们来看看呢。
Wako hapo wakiwa wanafuatilia, askari wako pale wakiwa wanatoa barafu, ni kama vile kuna mtu ameganda.
瑶之王
Hatimaye mfalme wa majini leo tumemnasa.
约
Anajikutaga special sana yule.
只是看到这样的结局，
Angalia mwisho wake jinsi ulivyokuwa wa huruma. Lakini inatia huzuni. Ni kama sasa wanasemezana kama kumchora fulani. Watu walipofika pale wakawa wanashangaa. Tazama kitu ambacho mwamba ameamua kufanya. Mo Yuan alitema kitu ambacho yeye aliamini kwamba amemmaliza kabisa bibie
我追他的时候
Qingsheng. Sasa na huyu akawa anatoa ripoti.
往下看，就
Wakati ule nilipomkimbiza yule jamaa tulifika mwisho wa ukuta. Sasa sikia, wala usijali, hakuna tatizo, tufanye mambo yetu kimya kimya. Sasa kaka,
总觉得事情是不是太顺利了？
sioni kama mambo yanatuendea vizuri, lakini kivipi, unamaanisha nini?
不好吗？
不怕一万，
Mimi nafikiri ingekuwa vizuri sana kufanya mambo yetu kwa kujihadhari.
天了吧？
Kwani una wasiwasi?
希望我是杞人忧天吧。
Ni kama kitu kama hicho.
这段时间我们还是不要再，
Lakini kwa sasa hivi hebu tusisahau kujilinda.
也好有个防。
Jambo lolote linaweza likatokea.
你太多虑了。
Wala usijali, unakuwa na wasiwasi sana. Ndio hivyo kaka. Inabidi nijali. Sasa angalia walipokuwa wakiongea, tunaona nyuma pale pana mtu ameketi pale. Amepiga koti fulani hivi. Je, wako salama wanayozungumza? Je, kuna mtu amesikia? Au walikuwa wakiongea wenyewe hakuna aliyesikia? Tunaendelea mbele.
在哪儿？往那边走。
Hebu nisaidie, uwani ni wapi? Akaelekezwa.
先生，你是哪位啊？
你不要管我是谁，
Uko salama mkuu? Ndio. Kwani unanifahamu?
萍水相逢，
Au tumekutana kwa bahati mbaya?
分。
Ndio kusema tumekutana imepangwa au unaitwa nani mrembo? Mo Yuan anamuuliza.
名字？
Mbona uniambii jina lako? Alafu unaniuliza la kwangu. Ni haki kweli hiyo?
女之间来没有公，
Unajua kati ya mwanamke na mwanaume hakunaga haki, yani kwamba eti wewe ndio uanze kuniuliza.
我能抱得动你
Naweza nikakuchukua nikikubeba mikononi mwangu hapa na hutoweza kufanya lolote.
呀？我呀，
Akamkumbatia kimahaba.
不要脸啊！
Yaani mbona wewe unakosa haya?
我不信，
Mtu akitokea wala usijali, hakuna anayetokea.
行啊，
Mbona unajiamini namna hiyo?
经告诉我的，
Macho yako yananiambia uko tayari.
是吗？
Kumbe ndio hivyo. Yanasemaje? Macho yako yananiambia ni kukisi.
去。
Binti akafunga macho, yuko tayari, midomo yake akiwa ameilegeza. Mwamba anasogea mpaka karibu, lakini inaonekana alikuwa na nia nyingine. Alimtazama kwa macho ya tamaa kama vampire vile, akiwa anataka kummaliza.
导演在催场，
Director anatokea. Sasa inakuwaje kaka? Mbona nimekuita namna hiyo uitiki? Yule mrembo alipata shaka, akaondoka zake. Alikuwa hajui kama ndo alikuwa anaelekea kumalizwa.
我都跟你说了多
Lakini mara ngapi kaka nimekuambia kuhusiana na hiki kitu?
低调。
Mbona unisikilizi? Tunatakiwa kuwa makini.
好久没有尝到
Hivi unajua ni muda gani umepita sasa sijampata binadamu yote kumtafuna? Lakini kabla ya kufanya hivyo vyote, inabidi uwe makini kaka.
如今
Sasa hivi si umeshapona? Huitakiwi kufanya mambo ya ajabu ajabu.
端作恶，我的杀弟弟，我告诉你，杀一个人也是杀，
Mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo wewe unataka uanze kunipangia sasa.
你不要
Mimi napenda nikitafuna binadamu tena wakiwa wengi ndo raha.
就可以。
Si uniache? Kwa nini unakuwa unawahurumia hurumia sana?
那些，
Mimi sijali umekula wangapi baba.
知道为什么？
Nachotaka ni wewe uchukue tahadhari.
聂倾城，
Ninahisia kwamba Qingcheng pamoja na Mingxia wanatuchunguza.
你还是收敛一点吧。
Inabidi sasa ujihadhari. Huwezi kuendelea kuwa hivi, mimi nitashindwa kukuokoa kila wakati. Wala uhitaji kunifanyia chochote.
Lakini nimekuwa nikikuonya kaka.
我也没办法。
Wakati mwingine itafikia wakati sasa nitaacha kwa sababu unisikilizi. Kwa hiyo mtu na kaka yake wakawa wameanza kuzozana. Kaka yake ni director wa mambo ya filamu, anaitwa Shibang, yani mdogo mtu. Afu kaka ni moja kati ya watu ambao wanafanya mambo maovu, anaitwa Mo Yuan.
天啊，安生了吧？
Profesa sasa.
所谓女大不中留，留来留去留成愁。
Unajua watu wanasema kwamba mtu akiwa hajaolewa hasa binti anatakiwa atulie nyumbani.
你们的
Wewe subiri hapa mpaka Mingxia aje.
结婚的，
Mimi sitaki kuolewa na Mingxia. Kwa nini?
他不符合我的标准，
Mimi hajafikia viwango vyangu, mimi nataka mwanaume wa tofauti.
啊，
Kwa hiyo
不会让我跟一个我不爱的人结婚，
huwezi kunilazimisha kuolewa na mtu nisiyempenda baba.
幸福的。
Je, akija kunivurugia furaha yangu baadaye?
好了好了好了好了，办就怎么办吧。
Haya, sawa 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 sawa. Kama basi hutaki lolote, kama hutaki ya kuoe, haya basi rudi kafanya vitu vyako vya
结婚就继续进。
结婚了，的。
zamani. Kwani baba, nani aliyesema sitaki kuolewa? Mimi nimesema nataka kuolewa.
你还有别的？
Kwamba una mtu mwingine uliyemchagua?
Daddy，你还记得我在告诉你我跟你
Kwani baba umesahau au kusikia? Si nilishai kukwambia kwamba nina mahusiano na Mingxia? Sasa hapo hapo amegeuza statement. Akamwambia ndio nakumbuka.
人呢？
Sasa
你帮我选女婿的人选，
kuna picha zile nilizokuletea hapo, hizo picha zitanisaidia mimi kuchagua ambaye wewe utampenda.
里面有个人特别适合我。
Nafikiri kuna mmoja wapo ambaye ananifaa zaidi.
爹地，
Hivi baba, unajua nimeshafikiria eh? Sasa nimefikiria sana.
人呐，还是不能太自我。
Na sitaki kuwa mjinga.
所谓父母之命，媒妁之言，这才是正统嘛。
Ikiwa basi mzazi atasema kitu inabidi mtu atii.
定。
Na mimi nimeshakubaliana na kufuata utaratibu wako. Sasa unasemaje baba? Baba yake akafikiria, hivi unachosema uko wazi, uko umemaanisha?
这可不像。
Unajua hii ya leo kama vile sio wewe.
你，
Hebu angalia sasa baba kitu gani unaongea.
我顺从，
Kwa mimi nikikuonesha na kuheshimu au unakuwa tena unaanza kuniambia sio mimi.
好吧，我去关小黑屋了，
Basi sawa. Mimi ngoja nirudi zangu huko maabusu.
就把我养成老姑娘吧。
Ikiwezekana nifanye mtumishi wa ndani kabisa.
这里不是那个意思啊。
Baba hajamaanisha hivyo.
你找上
Kama ikiwa basi umempata mtu unayempenda, mbona mimi nitafurahi zaidi.
啊，看看，是哪个？
Aya, basi hebu njoo hapa, keti hapa. Njoo. Babake kwanza kuna kitu alitaka ampe.
都在这儿呢。啊，
Aya, kuna wanaume wengi tu katika hizi picha. Ni upi huyo ambaye umempenda?
嗯，
Sasa nataka kuchagua. Ni nani huyo?
这个还不错。
Huyu si mbaya baba.
你还真有眼光，这可是丝绸大王的儿子。
Aise, una jicho zuri sana. Huyu hapa baba yake ana kiwanda cha kushona.
谢谢。
Sasa tunaelekea upande wa pili.
吴公子，这就是小女碧桃，以后
Mr. Wu, nafikiri nataka nikuambie huyu ni binti yangu.
漂亮了，
Miss Yao, ni mrembo sana.
我都有点紧张了。
Nimeona mabinti wengi lakini huyu wa kwako ni mrembo zaidi.
吴公子啊，晚上吃烧饼啦？
Mr. Wu,
啊？
unakulaga sesame cake?
晚上好多芝麻呀。
Kwa nini una chunusi nyingi usoni?
哦，
Hapana, ni kawaida, nimezaliwa nazo.
吴公子这面相啊，那是
Uso wake huyu bwana unaonesha vitu vingi eh? Binti ndio.
家里做什么的呀？
Kwa hiyo familia yako inafanya shughuli gani?
那您现
Tunaendesha kiwanda cha kushona.
绸缎庄掌柜，
Wewe naye? Mimi ni meneja katika hicho kiwanda. Binti akafurahi sana.
这哪叫志向远？
Aise, hatimaye nimempata mtu wa hadhi yangu.
这不是
吴公子的绸缎庄。
Mr. Wu ni mtu anayefanya vizuri katika biashara, binti yangu.
我看是骗
Mimi namuona lakini kama tapeli.
你怎么能这么？
Wewe Miss Yao, unawezaje kusema kitu kama hicho?
啊！
Mimi sasa nimeongea tu hivyo kidogo umeshakasirika. Watu kama nyinyi, nguo unazovaa yani kweli, mbona hata hazifanani na nguo unazosema mnashona?
上的这件衣服卖那么贵，
Yaani nyinyi eti kwamba mna kiwanda, mbona nguo zako sio za thamani?
吴公子，
Naomba Mr. Wu usimuelewe vibaya mwanangu. Ndivyo alivyo.
小女从小最爱开玩笑，
Tangu akiwa mtoto ni mtu wa utani sana.
你可别介意啊。
Basi akawa anacheka, anakunywa chai pale.
不好意思啊。
Samanini kidogo, naomba niende uani. Babake anamsaidia ili apate mwanaume wa kumuoa, lakini binti amekuwa kasumbufu sana.
这
Haraka anachomoka pale. Baba anabaki akiwa na Mr. Wu.
家
Mr. Wu, usijali kuhusiana na binti yangu, mtundu sana.
的对，他告诉我，谈她未来丈夫的脾气。
Unajua kuna kitu nimekumbuka. Alipokuja aliniambia anataka kujua ikiwa basi amepata mume, anataka kujaribisha mume wake ana hasira kiasi gani.
来，
Ndio maana unaona ni kama anakutesti hivi. Mzee anajichekelesha tu. Profesa anatamani mwanae aolewe, lakini mwanae sasa ni chenga, yaani noma wenge. Sasa angalia, mwamba ni ukweli ana machunusi mengi usoni.
这都
Sasa anko, mbona nilisaa limepita harudi?
别急，
Usijali.
Atarudi. Lakini baba akawa ashajiongeza.
把这丫头给我
Atakuwa amenitrick huyu mjinga huyu. Baba ashajua hapo ameachwa mataa. Bana, akaelekea mpaka uwanja. Sasa anaenda kugonga kwenye vyoo vya wanawake.
找。
We yao. We yao.
哎，你这个老色鬼，
He, huyu ni nani tena huyu?
这里，
Kwa nini unagonga katika vyoo vya wanawake?
还要看别人？
Inatosha sasa we baba. Hebu toka nje haraka. Sasa amejikuta ameingia kwenye vyoo vya wanawake. Aisee, ni hatari. Hatari sana. Ukisikia ndo umeingia cha kike, ndo hiyo.
看来这里真的没有我的事。
Yaonesha hapa hakuna kitu kingine cha muhimu. Basi mimi nitatangulia kuondoka. Sasa angalia, wakati akiwa anafanya mazoezi katika script, nyuma yake panatokea mtu ambaye ni hatari sana. Huyu si mwingine ni Mo Yuan. Lengo lake leo ni nini? Anasogea mpaka pembeni kabisa.
小姑娘，都这么晚了，还
Binti, mbona muda umeenda sana? Kwa nini mpaka sasa bado uko hapa?
大明星了？
Yaonesha una kiu ya kuwa star mkubwa. Binti akugeuka, bado akaendelea kuangalia mbele, na ghafla sasa anageuza uso wake. Na cha ajabu Mo Yuan anagundua kwamba amekutana na Ching Shen. Anamwambia, ehe, vipi Mr. Mo? Na hatimaye tumekutana tena. Yaani wewe mjinga hujafa. Hapo hapo linakokiwa pistol. Sasa wameshamnasa. Walikuwa wanamsaka sana.
是罪魁祸首。
Kumbe wewe ndo ambaye umetuletea shida mwanzoni, eh? Kumbe na wewe hujafa pia. Ulidhani kwamba itakuwa rahisi.
就是新装上的，怎么可能就突然掉下来？
Sasa hatimaye tumekunasa. Ulidhani kwamba mambo yatakuwa mepesi tu.
检查了那盏灯，
Tulikuchezea ujanja ambao wewe mwenyewe hata hukuelewa na ukaingia kwenye mtego wetu ukidhani umetupata sisi.
这下次我再加害我，所以来了个将计就计。
Siku nyingine kuwa makini zaidi, maana yake wewe ndio utatiwa katika mtego. Tumekuja na plani nzuri tu, ndipo tunaoneshwa nini kilitokea.
糟糕！
Binti alipoingia katika sehemu ya buti alianza kujilaumu, mbona sasa hapana pa kutokea, nachomoka vipi hapa?
难道我要死在里？
Lakini sitafia humu ndani, eh? Sasa ndipo tunaona kumbe basi kijana Mingxia aliingia humo ndani haraka kwenda kumuokoa. Mimi sijui aliwezaje kujua kwamba binti yuko hapa, lakini basi alimwahi haraka, akamwambia teacher, pole
没事吧？
怎么知道我在这里？
sana. Wewe umejuaje kuwa nilikuwa hapa?
我怕他们会加害我们。
Nilikuwa na wasiwasi watakudhuru, kwa hiyo nikawa nakufuata kwa siri.
我们，
Basi nina bahati kuwa na wewe. Sasa umeshakaa humo ndani sana.
你来这里的目的是什么吗？
我的亲人被……
Kwa nini uko hapa hata wewe? Akamwambia kuna mtu nayemsaka, namchunguza mtu mmoja. Ah, basi na mimi pia ndio hivyo.
好像我们的目
Inaonekana basi
那怎么？
huyo ambaye sisi tunamtafuta naye amejua kwa sisi tunamsaka.
你准备怎么做呢？
Basi bibie akawa akimtazama kijana kwa namna ambayo ni kama vile anamtamani hivi. Chumba hiki ambacho basi ni cha barafu, unaweza kuona humo ndani ni freezer, zimehifadhiwa nyama na mabarafu ya kila aina. Kijana ndipo tunaona anachonga chonga barafu. Hii ndio kusema sasa, sijui anajaribu kutengeneza image.
不错的，
Aisee, safi sana.
可是有一点我还是没想通。我把聂倾城锁在冷冻库里，之后不久你就跳楼了，你哪有时间去救他？
Baada ya kila kitu ambacho nilifanya, wewe umewezaje kupata kumuokoa
根本就不是我。
yule mtu ambaye ulimuona katika hospitali siku ile? Sio mimi. Sasa angalia hapa, tunaona mara ya mwisho Duan Shao alikuwa akiongea na Mingxia na kuna namna fulani walikubaliana. Duan Shao akabaki hospitali na tulimuona basi Duan Shao akikimbizwa na Fu Shiben.
如此，破罗计划，
Baadaye wakaamini kwamba wamemmaliza na wakajua kwamba waliyemmaliza alikuwa ni Mingxia.
我们不在意大的。
Ndio sasa jamaa anapewa habari, anasema kumbe mlicheza trick.
假扮影宾馆安放着，
Ndio hivyo, usijikute kwamba wewe ni smart sana.
谁才是？
Huwezi kujua kwamba na sisi pia tumejipanga namna gani.
不过是让你们放松警惕。
Basi ukinifuata tena kwa staili hiyo, ujue wewe ndo utakayemalizwa.
这条大鱼。
果然错，
Hakika una akili nyingi kijana.
快说，你还有多少同伙？
Una washirika wangapi unaoshirikiana nao wewe Mo Yuan?
我现在已经是强弩之，
Siku hizi nimepoteza jeshi langu lote.
还能有什么同伙？
Sasa ulitegemea niwe na nani? Alafu
杀随便，
kama mnataka kuniua basi mnimalize tu.
下眉头。
Kabla sijaamua kufanya vyovyote vile hapa.
我会相信你吗？
Unataraji kuwa tutakuelewa na kukuamini tu kirahisi hivyo?
你是不会老实的。
Au nikufundishe kwanza adabu?
普通人，先着了他的道。
Tulia kwanza Chicheng. Kuwa makini na huyu mtu. Sasa cha ajabu Mingxia anamuogopa.
他你的身份。
Hivi bado hujamwambia huyu wewe ni nani?
我而已，有什么身份不是？
Akamkamata kwa nguvu. Unajikuta unajua sana kung fu wewe.
你以为你不告诉我，我就抓不出你那些同伙吗？
Sasa sikiliza.
我们试试。
Ikiwa hujui kwamba mimi ni mtu mbaya sana kwako, naweza kukufanya lolote. Cha ajabu, Mingxia unajuaga na anawahunt, anawawinda majini. Ndipo anaanza kugundua kwamba Chu Qingsheng si wa kawaida.
你这是？
如果让我后面
Kumuuliza ulikuwa unafanya nini? Nikimruhusu huyu kuongea, sintofanikiwa kutimiza plani yangu inayofuata.
接下来，
Na hapa sasa nitawakamata wote anaoshirikiana nao. Maana yake ni kwamba alichokifanya hapa ni kwamba ametengeneza kitu ambacho popote ambapo kuna watu wanaoshirikiana na Mo Yuan ataanza kufeel, ataanza kupata kunasa harufu yao.
你们两个旷工这么久，
Nyinyi wawili mmekuwa mpatikani kabisa, hatuelewi kwa nini hamji kazini.
干什么呢？
Mnafanya nini?
他是我们戏里非常重要的一个角色。
Mkuu huyu ni mtu ambaye anataka kucheza nafasi muhimu sana katika hii kazi.
当演员吗？
Uliambiwa kwamba ni mtu yote anaweza kucheza hii nafasi?
故事是一个家人，
Bosi Shao. Story hii ni kuhusu binti ambaye anahitaji kuilea familia yake na amekataliwa na mpenzi wake.
人特别生气，
Sasa ikiwa mpenzi wake alimkataa au alimsaliti, maana yake miaka mingine baadaye anakuja kugundua ukweli kwamba basi huyo mtu alikuwa na mahusiano mengine.
以后孩已经病入膏肓，听到他的，而患有精神疾病，
Sasa unamuona huyu jamaa hapa amekuwa akipatikana katika shida ya kuugua ukichaa.
所以
Ndio sasa tumweke kwenye nafasi hiyo.
他有会，
Ndio maana amekuja hapa. Kwa hiyo unasema huyu mtu ni chizi?
放心吧，邵老板，也吃过药了。
Bosi Shao. Tumempatia dawa.
嗯，
Yuko sawa. Yuko sawa.
这倒是现在流行的大悲剧，
Unajua pia hata hivyo stories za ovyo ovyo siku hizi zimekuwa maarufu.
多电影要拍，
Na tuna sinema nyingi studio, lakini ikiwa basi tutaishuti hii,
会不？
不会的，真人演出只是一个噱头，
nafikiri haina shida. Ni kweli kabisa bosi.
我们可以大
Nafikiri basi ikiwa utaipenda hiyo, tuweza tukafanya na huyu jamaa.
直善良模式，为这位病人奔走呼号，
Tutengeneze filamu ambayo inaweza kuleta watu kujifunza, kuelewa ni nini ambacho anatakiwa kufanya.
有多轰动？
嗯，
Akasema
可是，
kwa hiyo
别可是了，邵太太可说
Madam Shao nafikiri mimi niko tayari kumsapoti kwa masharti yote utakayoweka.
调住所，可都是义正言辞的拒绝。
Na unajua wazi kwamba mimi sina tatizo.
哇，
Bosi Shao akakubali.
好了，知道了吧？好。
哎，哟，这怎么回事啊？
Haya, angalia. Kila mtu akashangaa nini kinaendelea.
这人看上
Nini mnafanya nini?
不会是要来演戏的吧？
其实他，
Sasa huyu mtu sio anaonekana kama sio hapa. Anatakiwa kuigiza nini? Watu wanamshangaa.
我们也是想帮他赚一点钱。
Tunataka kumsaidia huyu mtu apate pesa kidogo za kumsaidia aendelee na maisha yake.
哎呀，
Sasa mbona yuko kama amemwagiwa maji? Wakaanza kumfanyia vitu vya ajabu.
还要人家给他倒，可不是嘛。
水来了，
Haya, hebu tuanze.
喝呀。
Haya, chukua kunywa.
要我喂你喝吗？好，喝，喝，喝。
Au mnataka nikulishe? Haya, nitakulisha. Hebu fungua mdomo wako. Sasa anapewa maji. Mengine anamwagikia ni kama vile hanywi. Akafikia kipindi sasa akapaliwa.
你没事吧？你没事。
Uko sawa sio eh? Uko sawa? Yaani walimfanya kama vile. Sasa angalia ndugu yake anatokea upande wa pili. Anamuona jinsi ambavyo kaka anafanyiwa.
到底说不说？
Ole wako uongee utatutambua.
你的同伙在哪儿？
Tuambie washirika wako kina nani? Walikuwa wanajua wakimfanyia hivi lazima washirika wake watajitokeza kumsaidia.
那么多水，是不是想尿尿啊？
哎，那赶紧，
Naona huyu atakuwa amekunywa maji mengi, anatakiwa kujisaidia.
烦死了。嗯，就是。
Kabla hatujashuti labda apelekwe kwanza akajisaidie huyu.
来，我扶你去。
Haya, twende tutakusaidia. Wakaanza kumdhihaki, mara wamwekee miguu anadondoka. Kijana huku unaambiwa Fushi Bang direct. Amepata hasira kweli kweli. Sasa namwangalia ndugu yake, imefikia hatua anakuwa kama vile amepandishwa hasira.
Sasa akachukua kisu anataka kuleta noma.
好可怕！导演杀人！
Haya, angalia huyo ni muuaji, ataua watu huyo. Akashika kisu, anataka kuleta balaa. Ameshika kisu anataka kuleta balaa. Mdogo wake akawa ametulia. Alimtuliza ili asije akagundulika. Sasa anamuuliza vipi nijimalize? Mdogo wake akamuonesha ishara. Lakini mdogo wake alimuonya, akamwambia inabidi uwe makini. Mimi nakulinda. Kaka anasema mimi sihitaji unilinde.
我也没办法。
Sasa mdogo wake alimwambia kama utaendelea hivi mimi sitakusaidia. Leo amekumbuka yale maneno.
你好好做你的导演。
Sasa angalia, anamwambia mdogo wangu utaendelea kufanya vizuri kama director. Maana yake anataka kujiua. Huwezi amini, akasliti koromeo lake, akalichana na kisu pale pale. Hii maana yake alikuwa amedhamiria kujiua. Angalia hasira ambayo ilimpata Fushi Ben. Maana yake ni kwamba alipata hasira kali sana. Alipata hasira kali sana kaka yake kujiua tena mbele yake. Hiki kitu kilimshangaza Tachingshi. Hakutegemea kabisa kwamba umwamba angejiua kirahisi namna hiyo. Sasa hasira iliyompata hapa Fushi Ben, maana yake ni kwamba atakuwa tayari ameshajiapiza ku revenge. Inaitwa Ghost Soldier. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Mtazamaji, karibu ujipatie YouTube channel ambayo itakuwa tayari nimekuandalia wewe, ikiwa tayari kwa ajili ya kazi. Mambo yatakuwa mepesi kuanzia hapo kwa sababu hutotumia nguvu nyingi. Views na kila kitu vitakuwa vyepesi. Na maokoto pia ndani ya mwezi huo huo utaanza kuyaokota. Wasiliana na mimi mara moja ili uweze kupata huduma kwa sababu mambo yako tayari. Wewe ukija kwangu tayari registration imefanyika, unanipatia majina yako tayari na kuwekea pale na kila kitu kinakuwa on point. Kumbuka si kila YouTube channel inaweza kukuletea pesa. YouTube channel tunazoziandaa sisi ni kwa ajili ya biashara na ni kwa ajili ya kukutengenezea maokoto. Amini usiamini, ukiwa na content nzuri inawezekana hata kila mwezi ukawa unaokota kuanzia dola 800 kwenda 1000 na zaidi. Kwa wale wanaokaa zaidi ya miezi 6 mpaka mwaka kama sisi huko, si mbaya, unaweza kuokota zaidi. Unaweza kuokota dola 2000 mpaka 3000, milioni 4-5 hazitakupiga chenga. Nataka nikuambie, yani inawezekana kabisa ukatengeneza kipato chako ukawa unaendelea kufanya mambo yako bila stress yoyote. Usione kama sisi tunapoteza muda. Hapana, sisi tunafanya kazi na tunanufaika kwa namna fulani. Hivyo hata wewe unaweza pia wasiliana nami mara moja kwa namba za simu ambazo nitaziacha hapa katika ujumbe huu utakaofuata. Hii yote ni kwa ajili yako wewe mtazamaji. Niko tayari kwa ajili ya episode inayofuata. Nataka pia nikwambie, ikiwa wewe unaamini kwamba uko busy sana hutaweza kuweka vitu katika YouTube channel yako, mimi niko tayari kukupa hata movie zangu pia. Karibu sana, tuwasiliane mara moja.
Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754270937 na WhatsApp ni 0658270937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.